Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni ya moto zaidi. Yani hii bwana ni ya moto kweli kweli, kutokana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa si mwingine bali ni bidada anakwenda kwa jina la Feza Kessy. Sasa Feza Kessy bwana leo amefanya interview nyingine tena. Of course, ni kwamba Feza Kessy ameshafanya interview kadhaa, yani multiple for interviews, Kiingereza hicho. Bwana Feza Kessy anadai kwamba inaonekana kabisa kwamba sasa hivi umaarufu wake umezidi kuwa mkubwa na unazidi kwenda juu kutokana na kwamba hivi karibuni tu tokea alivyofanya video na Harmonize katika wimbo wa Wote, ile ilikuwa ni video ambayo imemletea baraka nyingi, imemletea bless. Bidada huyu umaarufu wake umekuwa, amepata follower takriban 300,000 huko Instagram. Sasa hivi wanaelekea katika half a million followers, yani almost 540,000 hivi follower kule Instagram. Hiyo ni kutokea tu, ni yeye kutokea tu katika video ya Harmonize Konde Boy. Sasa Feza ni moja kati ya wanawake ambao wana uwezo mzuri sana wa kujiexpress. Yani huyu bidada bwana ameshapita sehemu nyingi sana, ameishi Nigeria, ameishi South Africa, ameishi sehemu kibao na amekuwa katika game kwa muda mrefu, na hii entertainment industry anaifahamu kwa sababu alishawahi kuwa mtangazaji. Feza Kessy alishawahi kuwa msanii na sasa hivi tumemuona kama video vixen, entrepreneur, model na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu amepata mpaka dili la kutangaza jezi za Simba Sports Club, jezi mpya kabisa za msimu huu hapa, uzi mpya kutoka kule kwa watoto wa Kariakoo, bwana, watoto wa Msimbazi. Bwana, ni kwamba Feza bwana amepata nafasi ya kutangaza jezi hizo kwa mara ya kwanza kabisa, tumemuona akiwa amezitinga. Sasa ukiachana na hayo yote, tukirudi katika suala zima la vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni, ni kwamba Feza Kessy bwana, kuna issue nzito, kuna suala zito ambalo limekuwa likimuandama. Watu walikuwa wanajiuliza kwamba bwana wewe una mahusiano na Harmonize, ambapo Feza mwenyewe ameelezea kiundani kabisa vizuri kabisa, anadai kwamba yeye hawezi akalizungumzia hilo swala, sana sana anatakiwa aulizwe Harmonize. Na hii ni interview ambayo Feza Kessy ameifanya pale Wasafi Media, ndani ya Wasafi FM na Wasafi Television, katika moja kati ya vipindi maarufu sana kinaitwa The Switch chini ya Lil Ommy na watu wengine ambao wako pale. Ni kwamba Feza Kessy ameulizwa hilo swali kwamba je, wewe na Harmonize kuna nini kinaendelea? Hebu tuweke wazi. Jana tulizungumzia issue ambayo ilikuwa inaendelea kati yake na Rayvanny na vitu vingine kama hivyo, na hiyo ilipata highlight zaidi kule Clouds, lakini this time around pale Wasafi bwana ameulizwa tu kwamba yeye na Harmonize ni wapenzi, ambapo yeye moja kwa moja akasema kwamba hawezi akakisema hicho kitu kwa sababu kwa kawaida mtu ambaye ana define mahusiano anatakiwa define mwanaume kwanza. Yani mwanaume ndo anayetakiwa aeleze kwamba okay, mimi na mtu fulani ni wapenzi au mimi na mtu fulani si wapenzi. Kwa hiyo sasa, kwa mujibu wa Feza Kessy amesema kwamba hilo swali anatakiwa aulizwe Harmonize. Na je, mkikutanaga na Harmonize huwaga mnamuuliza hili swali? Akasema hivyo, na Lil Ommy akasema kwamba iwapo kama Harmonize akiamua kwenda pale Wasafi, basi moja kwa moja wao watamuuliza hilo swali. Feza Kessy akawa insist kwamba mpigieni simu Harmonize mumuulize hilo swali, lakini Lil Ommy ni kama vile akafunika funika hiyo mada kwa sababu tunaelewa what's going on. Kuna kama vuguvugu fulani hivi kati ya Wasafi na mtu mzima Konde Boy. So tukirudi kwenye point, back to the point, ni kwamba Feza ameelezea hivyo, amesema kwamba yeye hawezi akaeleza kwamba yeye ana mapenzi, yeye na Harmonize ni wapenzi au la, kwa sababu akiwa kama mwanamke akilizungumzia hilo swala haipendezi, inaonekana kama vile anamshobokea Harmonize. Lakini pia vile vile Feza Kessy akasema kwamba mtu wa kuulizwa hilo swali na mtu ambaye atatoa majibu kamili yaliyonyooka ni Harmonize mwenyewe. Sasa tukiangalia pia upande wa pili ni kwamba aliulizwa pia swali jingine awali kabisa, mwanzo kabisa wa yote aliulizwa swali jingine kwamba wewe na Harmonize katika ile video ya Wote, ambayo ndo kitu ambacho kimempa trending ya mwaka huu, yani tunaweza kusema kwamba huu ni mwezi wa pili sasa na bado Feza Kessy ni topic of the town, ni habari ya mjini, tunazidi kumfuatilia kutokana na ile video tu ambayo alihusishwa, ambayo alishirikishwa na Harmonize kuonekana mule ndani kama video vixen. So kitu ambacho kimekuja kutokea this time around ni kwamba Feza ameamua kuzungumza vitu ambavyo viko kama vilivyo, yani Feza huaga afiche fiche, yani huaga na drop bombs kama zilivyo. Sasa this time around ni kwamba Feza bwana amesema kwamba yeye ile video, maana walimuuliza kuhusiana na kiasi cha fedha ambacho amelipwa na Harmonize kwa ajili ya kutokea katika ile video, ambapo Feza Kessy amebasti kusema kwamba Yeye ile video hawezi kusema amelipwa shilingi ngapi, lakini ile video kwa upande wake yeye hata bure ana uwezo wa kuifanya. Umeona bwana. Na akaulizwa kwa nini uko tayari kufanya ulikuwa tayari labda kwa mfano kufanya video kama ile bure. Feza akasema kwamba kwa sababu yule ni Harmonize. Umeona sasa huyu binti anajua brand ambayo yuko nayo Harmonize na inaweza ikamsaidia kiasi gani. Feza Kessy hajalalamika kama vile alivyolalamika binti Zuena aliyetokea katika wimbo wa Diamond kwamba Diamond hajanilipa, Diamond sijui nini. Hapana, Feza amesema kwamba ile video hata free bot yeye angeifanya kwa sababu ni Harmonize.
Ulilipwa kiasi gani maybe kufanya vile, kwa sababu sio kitu ambacho ulikuwa ni kitu ambacho unakifanyaga.
Yeah.
Again, so kwamba sitaki kusema ni shilingi ngapi au ni benefits gani nimepata, lakini to be quite honest, hata asingenilipa ningefanya hivyo.
Why?
Sikia mambo hayo.
Ulilipwa kiasi gani maybe kufanya
Huyo ndo Feza Kessy anakuambia kwamba sio kwamba tu sio kwamba tu kwamba yani hajalipwa au vipi, lakini hata bure ile video angeifanya, na sio kwamba hataki kusema amelipwa shilingi ngapi.
vile, kwa sababu
To be quite honest, hata asingenilipa ningefanya hivyo.
why?
Because it's Harmonize.
Story ni
Umesikia hilo neno eh? Why? Because it's Harmonize. Yani kwamba ile video angeifanya hata bure, sio kwamba tu wanamuuliza bei au hataki kusema hiyo bei, lakini hata bure ile video angeifanya. Kwa nini? Kwa sababu ni Harmonize. So nadhani mpaka hapo unaelewa kabisa potential ambayo Harmonize yuko nayo na jinsi gani huyu Feza na uwezo wa kufikiria haraka haraka, brain yake imeisha click, akajua kabisa hii video itampa yeye advantage. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Kuna watu wengi sana wamekuja kucomment huku, wamekuja kuweka maelezo yao huku katika captions, ambapo tukumbuke tu, lakini kwenye mambo ya mapenzi sidhani, kwa sababu kule Harmonize anajitangaza yeye ni single boy, single again. Okay, tukirudi hapa katika captions za watu huko mitandaoni, watu wamekuja juu. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameandika kwamba Feza Kessy, kama nipo kwenye mahusiano na Harmonize atasema yeye mwenyewe. Okay, kuna mtu mwingine ameposti hapa akaja akasema kwamba msiniulize mimi, mpigieni simu Harmonize mwenyewe mumuulize huyu Feza Kessy anachojua mambo ni safi tu na Harmonize, wala hana shida yoyote na Wasafi TV. Hapa watangazaji wa Wasafi waliyakanyaga, mdada anaongea kama mbunge taletale. Mambo hayo. So ni kwamba watu wanahisi kwamba Feza Kessy hajui kwamba pale Konde, kwamba Konde pale Wasafi kidogo mambo sio mazuri sana, hawezi kwenda tu kinyamwezi nyamwezi ovyo ovyo, ni kama vile kuna ubaridi fulani kama nilivyosema hapo awali. Lakini tukicheki hapa page nyingine wameandika kwamba hata Harmonize asingenilipa ningefanya kazi naye. Hayo ni maneno ya Feza Kessy. Alafu hapa jamaa akasema, jamaa hapa chini akaja akaandika kwamba hata asingenilipa ningefanya kazi naye. Feza Kessy amesema hivyo. Leo kwenye mgahawa alikuwepo Feza Kessy aliyekuwa kwenye kama video vixen wa nyimbo ya Harmonize inayoitwa Wote. Ameweza kusema mengi juu ya Harmonize. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.